Babu Tale, leo mmeshiriki na mmefika mpaka Chato. Lipi la kuzungumza? Na wewe uliwahi kujitangaza kwamba ndo chawa official wa mzee wetu.
La kuzungumza ni kwamba
Hebu naomba wengine tutulie huko nyuma, naomba tutulie na tukae kama tulivyokuwa mwanzo.
kama walivyosema viongozi waliopita na kama pia alivyosisitiza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu kwamba twende tukaishi maisha ya Mheshimiwa Rais wetu.
Niwaombe sana tutulie na tukae kama tulivyokaa mwanzo.
Na neno moja napenda kulizungumza kwa sababu ni kisa ambacho kipo kwenye dini yangu ya Kiislamu.
Mheshimiwa Rais bado yuko hapa.
Wakati alipofariki Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya watu walikataa kutangaza kama mtume amekufa. Akatoka shujaa mmoja akasema, kama mnampenda mtume, mtume amefariki, ila kama mnaupenda Uislamu, Uislamu upo. Rai kwa Watanzania, kama tunampenda John Pombe Magufuli, Magufuli ametangulia mbele ya haki. Kama tunaipenda Tanzania, Tanzania ipo. Twende tukatukuze yale ambayo John Pombe Magufuli ametuachia.
Naomba na wale ambao tumesimama simama huko, hebu turudi katika maeneo yetu mpaka pale
Hakuna lolote la kusema zaidi ya hilo. Asanteni sana.
Uchawa utaendelea?
tutakapopewa mwongozo wa kutoka.
Narudia tena kwenye kuyatukuza yale, inabakia kutukuza tu. Huwezi kuacha wa kitu ambacho hakipo.
Tupo na Mkubwa Fella, ni mmoja wa watu ambao pia wako kwenye chama ambacho marehemu alikuwa akikitumikia kama mwenyekiti. Mzee wangu, kwanza pole na msiba.
Tupole wote Watanzania wote tupole. Asante.
Chato. Sijui kama ulishawahi kufika before.
Nikumbushe ni Mama Janet Magufuli na familia, wengine tubakie,
Nilifika wakati mzee yuko hai tena, wakati ule ni waziri wa uvuvi. Tulikujaga wakati anazindua boti huku kivuko kile. Alituitaga tukaja, na kuna muda fulani aliniita kama manake nilikuwa kuna urafiki fulani aliutengeneza mzee.
wengine tubakie, turuhusu familia, kwa maana Mheshimiwa Mama Janet Magufuli na wale watu wa karibu
Leo umekuja kumpumzisha.
Naam.
kama ambavyo itifaki
Unamzungumziaje ukiwa umewahi kufanya naye kazi?
Mimi nazungumza kwamba tumepata marais wengi, lakini huyu rais rafiki, rais baba.
inaongoza.
Unaona? Kama alivyokuwa anatulea mzee Jakaya wakati ule, naye kaja kutulea hivyo hivyo au zaidi ya hivyo, kwa sababu mwisho siku kama mimi mpaka namba yake nilikuwa ninayo, ananitumia message usiku. Kuna muda nilikuwa na changamoto kwenye kata yangu kupata shule ya msingi, lakini baada ya kuona nimemfikia akanambia nisimamie kwa uzuri, na nikapewa milioni 324 nijenge shule. Baada ya kuona ikapita wakaguzi wakapendezwa na ile shule niliyofanya. Baadaye tumekuja tena nikaja kuomba, akanambia ongea na PM. Kweli PM naye nilivyoongea naye, lakini mzee alimpa tena taarifa PM. Kwa hiyo tukapata barabara inagharimia bilioni 13.
Wanatosha, wanatosha kama ni familia mwanzo wanatosha.
Kwa hiyo la msingi hata akanambia kuanzia mwezi wa 4, kwa sababu nilimwambia ikimalizika barabara na shida ya kituo cha afya.
Watu wa itifaki mtusaidie. Tunajiandaa kumtoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akaambia basi mwezi wa 4 ukimaliza hii tu naomba mwezi wa 4 nishtue.
Tunajiandaa kumwondoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sorry, naomba mwezi wa 4 nimshtue ili mradi nianze kupata hicho kituo cha afya.
Na kwenye kumwenzi, yapi ambayo utamwenzi nayo?
Wengine tusubiri utaratibu.
Unajua kumwenzi mzee Magufuli sio mimi tu, hata mwanangu, kwa sababu mwisho siku kama mambo ya elimu bure haya, yani kafanya vitu vingi kwenye jamii. Ukija kuzungumzia na sisi tuliozaliwa kwenye familia za kimaskini hizi, kama yeye ni mwalimu wa uongozi, kuna vitu vingi katufundisha nini tufanye, kwamba ukitaka kwenda kwenye msitu usiogope kama kuna simba, kuna chui, kuna nani, wewe toboa.
Naomba sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan uweze kuinuka na kuelekea katika eneo ambalo shughuli ya mazishi itafanyika.
Kwa hiyo vitu vingi katupa ujasiri. Kwa hiyo kumuenzi kwetu tutamuenzi kwa yale mazuri alikuwa anahitaji yeye kusimamia watu.